Pia ameshindwa kujibu. Wewe unataka uulize maswali, ukiulizwa wewe hutaki. Unataka wewe uulize tu. Inshallah, Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Amin. Amin.
نسألك اللهم صدق الوفاء، ونسألك الثبات عند اللقاء، ونسألك عيش الأتقياء، ونسألك موت الشهداء، ونسألك أن تحشرنا في زمرة خاتم الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.
Haya, kesho tutakutana hapa kwa ajili ya mdahalo na ndugu zetu wa Kristo saa 8 mchana. Tutakuwa na mdahalo na wachungaji wa Kikristo kuanzia saa 8 mchana siku ya kesho inshallah. Na dua pia ya kuombea nchi kesho inshallah. Tukutane kesho saa 8 mchana, kutakuwa na mdahalo mkubwa kati ya waadhiri wa Kiislamu na wachungaji pamoja na dua ya kuiombea nchi. Tukutane kesho inshallah. Inshallah kesho tukutane viwanjani. Tukutane viwanjani. Sisi tumeweka siku 7 kama watu wanahitaji kuongea waendelee.
Sheikh Sabas Al-Kubra, kwanza nikupe hongera baada tu ya kufanya nikashi kubwa kabisa hapa mjini Tanga. Lakini pia tumeona baadhi ya watu wenye uelewa wameelewa kwa kile ambacho umekifanya na wameelewa zaidi baada tu ya kuona kwamba umeweza kuwapeleka katika sehemu iliyokuwa bora. Labda shehe, baada sasa ya nikashi hii, nini ambacho tunategemea na nini ambacho wanatanga wamekitegemea baada ya kusikia komenti zao kutoka kwao?
Inshallah. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Naam, ndugu zangu, mimi niseme tu kwamba jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nikashi hii ilikuwa ina kazi kubwa. Kazi yenyewe ilikuwa ni kumweka mtu mahala pake. Kijana huyu mtoto wa Bacho amekuwa na fikiri kwamba ni mtu hawezekani, ana mustawa mkubwa sana, lakini kikubwa katika mambo ambaye yamekuwa kina nayo ni kwamba ni ufahamu wake unakuwa ni mbovu. Ule ufahamu mbovu unamfanya kwamba aonekane katika mazingira makubwa sana. Ndio maana mwanzoni nilianza na kanuni ya sheria na nilikuwa nakusudia kiukweli kabisa hii nikashi yote ilikuwa iko chini ya kanuni za sheria ya dini ya Kiislamu, kwa maana qawaidul fiqhiyya ndio ilikuwa inatakiwa itawale hii nikashi, kwa sababu unapomhukumu mtu muongo maana yake tayari umehusisha sheria na lazima kanuni zake zifanye kazi. Na ndio maana akaa anakwepa kwepa anakimbia, kwa sababu kule kwenye sheria yeye hayuko vizuri. Naona. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tulikusudia watu wafahamu, na inshallah bila shaka watu wamefahamu, wameelewa kama usahihi uko wapi na ujanja mwingi uko sehemu gani. Unajua, nikwambie ndugu zangu ni kwamba jitihada ambayo tunafanya, huyu mtoto ukimsikiliza kwa mtu ambaye hauko makini unaweza ukahisi ni mtu ana maarifa makubwa sana, lakini kumbe ana suu tafahum ambaye ndio inamsumbua katika mazingira yake. Na inshallah taala tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie ufahamu huu ambao tulioleta hapa watu waupate katika usahihi wake inshallah, na kheri kubwa itapatikana, kwa sababu kutokea leo kuna kitu ambacho tumekifahamu hivi. Naona nimetoa kitabu cha Al-Uqudu Ad-Durriya fi Manaqib Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Maana hichi kitabu ilikuwa ni hivi, tunaanza rasmi. Kumbe wakati wanashambulia kwamba Jaafari muongo mshirikina, wao ndugu zanguni wana matendo ya kishirikina mabaya mabaya kwenye vitabu vyao, lakini kwa sababu havisomwi watu hawafahamu. Kumbe wanasema wataalamu kwamba watu walipita katika eneo wakawapata watu, wale watu hawasemi ya wenzao, na wale wenzao wamekaa kimya. Walipoanza kuyasema ya wale wenzao, na wale wenzao wakaanza kusema ya kwao. Sawa eh? Sisi tunajua vitabu vya Ibn Taymiyyah, vya Ibn Qayyim, vya Uthaymeen ambavyo ndugu zanguni wallahi vina mambo mazito ya kishirikina mabaya kabisa, na ni vya kwao wenyewe. Ndio maana hata huyu kijana hakupinga hichi kitabu kwa sababu ni cha kwao. Tunakusudia sasa tuanze kufanya kazi ya kuyatoa yale maovu yao na wao ambayo wanafanya wao ushirikina ule ule tena zaidi ya ule, alafu wao wanakuja wanaonyesha watu huku shirikina shirikina, wakati wao ndio hatari kabisa. Tunakusudia sasa vitabu vyao kwa dalili, kwa kitabu gani na kwa ushahidi uliotimia, tutavileta hapa. Watu sasa wataanza kuelewa, kumbe na wao wanafanya haya, kumbe wao wako hivi. Ukisikia sura nje huku, sisi watu wa sunna, wallahi ndugu zangu, yaliyoko ndani kwenye vitabu vyao wenyewe. Na ingekuwa sio hivyo hapa angepinga, angesema maana hicho kitabu hakipo cha uongo, lakini hakupinga kwa sababu kitabu kimethibiti, na huyu bwana ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah 10 bora, na ndio ambaye inasemekana Ibn Taymiyyah alikuwa anamtegemea mno.
Katika wanafunzi wake. Ndugu zangu, nimesoma kidogo sana, kurasa nzima iko inaongea kufuru za ajabu. Ibn Taymiyyah mpaka alivyokufa alikuwa na kamba amefunga kiuno kwenye shingo, alikuwa na kamba na kamba yake imeuzwa kwa thamani kubwa sana. Kamba ya shingoni alikuwa amevaa Ibn Taymiyyah kwa sababu ya kumlinda kutokana na alqumal alqaml. Yaona ile kamba, ndugu zanguni, tunaipa hukumu gani? Utasema kama amevaa kamba shingoni kwa ajili ya kumlinda kutokana na maradhi ya chawa, maana yake ni kwamba kamba ile aliifanya kama hirizi, ni hirizi, kwa sababu ukisema nimevaa hapa mimi kamba ili inilinde na kitu fulani, maana yake ni hirizi. Huu ni ushirikina.
Kwa hiyo Sheikh Sabas unamaanisha kwamba Mungu hakumwamini zaidi ya irizi.
Hakumwamini Allah. Wallahi nakwambieni haya yamethibiti kwenye vitabu vyake. Wakati amekufa ile kamba iliuzwa kwa gharama kubwa sana, kamba alikuwa amevaa Ibn Taymiyyah. Kama haitoshi, ndugu zanguni, tutaweza kuweka mambo hadharani, ni mengi mno, inshallah Mungu akipenda, inshallah.
Sawa sawa. Sheikh Sabas, hapo hapo swali la mwisho. Tumeona kwamba dakika ambazo alianza yeye katika nikashe, dakika ambazo alianza kwa kasi ya juu sana, lakini utulivu ambao uliuonyesha, labda sasa wewe kama shekhe, hii inatupa taswira gani baada tu ya kuona kwamba tunapokutana katika mikutano kama hii ya kuzungumzia masuala ya Mwenyezi Mungu, nini ambacho tunatakiwa tuwe na utulivu nacho?
Kwanza Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, kwa sababu kuleta hii nikashi Tanga nimefurahi sana, kwa sababu Tanga naamini nilikuwa ninaongea na watu ambao wananifuata moja kwa moja, kwa sababu wako watu wa ilmu ambao nilikuwa nikigusa kitu wananielewa shekhe anakwenda wapi. Pengine ningekuwa mkoa mwingine wowote nisingepata hichi kitu, kwa sababu ningeongea mambo makubwa mno kwa watu ambao pengine wasingenielewa. Lakini Tanga naamini wanafunzi na mashehe ambao walikuwa wako hapa walikuwa wanakwenda pamoja nami kwamba shekhe anasema nini, na ndio maana ujumbe unakuwa umefika mno na umeathiri. Mwenyezi Mungu alikusudia tufanye Tanga, na Mwenyezi Mungu awalipe kheri mashehe zetu wote wa Tanga na wanaotafuta ilmu Mwenyezi Mungu awape, yani awape kwa wingi kiasi kwamba waje watetee kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hatari huko mbele, watu wamekaa vibaya sana katika mazingira haya.
Sawa sawa. Sheikh Diwani, Sheikh Sabas Al-Kubra, neno la mwisho, tuzidi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulidi bado yawepo kwa sana.
Mtume aswaliwe sana, maulidi zifanyike sana, na hayuko yote wa kuzuia, kwa sababu uelewa wao uko chini. Ni kazi yetu kuwaelimisha kila siku.
Shukrani mwalimu.
Inshallah, inshallah. Asalamu alaykum.